Yani hapa tunapata katika zile tabakati, kwa maana kuna majini hawa ambao wao ni walimu na kadhalika kuna wanafunzi kama alivyosema sheikh huyu wa Kiwahabi. Sasa bwana mkubwa huyu Muhammad ibn Abdillah Ashubuli, mwamba huyu anasema ana mlango mzima katika kitabu chake Ahkamul Janni, anasema hapa kuna mlango babu fi ta'limi ljinni atibi lilinsi, kwa maana mlango maalumu wa kuwafundisha wa majini kutoa taaluma ya kuwafundisha wanadamu masuala ya kitiba. Unaona mambo jinsi yalivyo.
Naam.
Yaqulu, anasema hivi, fayadhkuru tahta hadha alanwani, na akataja bwana mkubwa Muhammad ibn Abdillah Ashubli Ad-Dimashqi Al-Hanafi, mwamba huyu akataja riwayatin wa akhbaran, akataja riwaya mbalimbali na habari mbalimbali bisanadihi, kwa sanadi yake, ila ashabiha alladhi alaihimul jin ba'd alwasafati at-tibiyya, akaeleza baadhi ya jamaa zake ambao wao walikuwa wakikutana ana kwa ana na majini, na hao majini wakiwapa taaluma hasa kutokana na masala ya kitiba katika maradhi ya aina mbalimbali. Sasa haya mambo yanataka kidogo watu watulie, na anataka taaluma biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Akasema bwana mkubwa huyu, wa min dhalika ma hadatha li ahdi al-a'rabi min bani Sulaimi fi zamani al-Hasan al-Basri. Mwamba huyu akasema, na kutokana na hayo ni yale ambayo yaliyotokea kwa Waarabu, tena min bani Sulaimi, katika kabila la Banu Sulaimi au ukoo wa Banu Sulaimi, fi zamani al-Hasan al-Basri, katika zama za Hasanul Basri. Huyu ni tabi'i, sawa.
Naam.
Rahimahullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Anasemaje? Anna aljinna allamuhu wasfata min albuquli alkhasata min wadin muayyani liyualija biha akhahu min maradhin muzminin asabahu.
Ya Allah.
Mwamba huyu anasema katika zama za Hasanul Basri, anasema anna aljinna, ya kwamba majini allamuhu, walimfundisha wasafatan min albuqul, taaluma iliyotokana na baadhi ya majani ya mimea. Wakamfundisha taaluma iliyotokana na baadhi ya majani ya mimea alkhassa, tena mimea ambayo iliyokuwa maalum kabisa, min wadi muayyanin, katika pori fulani. Kalitaja kabisa lile pori fulani ambalo, au msitu fulani ambao ndani ya msitu huo kulikuwa na majani fulani. Hawa majini wakatoa taaluma kuhusiana na majani yale, liyualija biha akhahu, ili aweze kumtibia ndugu yake, min maradhin muzminin asabahu, kutokana na maradhi ya muda mrefu ambayo yalimsibu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hawa wanatoa taaluma kina nani hao? Majini wanatoa taaluma kutokana na nini? Na mimea. Lau kama ikitumiwa mimea hiyo ina uwezo wa kutibu maradhi ya aina mbalimbali. Ndio majini na fani zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wakana qad nadhara lillahi in shafiya akhahu an yahujja mashiyan mazmuman. Lakini kadhalika, na ilikuwa bwana mkubwa huyu ameweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhiri gani? Anasema in shafiya akhahu, iwapo kama ndugu yake atapona, an yahujja mashiyan, basi atatoka hapo kwenda haji hali ya kuwa atakwenda kwa miguu yake, yani hatotumia kipando katika kwenda kuhiji. Atafanya nini? Atakwenda kwa miguu yake mwenyewe. Falamma saala an dhalika aljinni, yule jini ambaye alikuja kumfundisha masala haya ya tiba, akamuuliza huyu bwana mkubwa ambaye ni Muhammad ibn Abdullah Ashubuli, akamuuliza yule jini alladhi allamahu alwasfata almadhkura, ambaye aliyomfundisha hizi dawa namna ya kutumia. Qala lahu, yule jini akasema, anamwambia nani? Anamwambia Muhammad ibn Abdullah Ashubuli. Akamwambiaje? Innahu la ilma lahu bisharia. Yule jini akasema, bana, mimi na ilmu ya Tiba tu, lakini ilmu ya sharia mimi sina. Mimi si mtaalamu katika masala ya ilmu ya sharia. Unaona jinsi ndani hao majini wema jinsi walivyo. Yule mwema hajipampaniki katika mambo asiyoyajua. Ndio anasema masala ya kisharia mimi simo. Kwa hiyo masala ya kuweka nadhiri utaenda kwa miguu, mimi siwezi kupa majibu kwa sababu hilo ni jambo la kisharia, linahitaji wana sheria, ndio wana uwezo wa kulijua hilo wakakutatulia shida yako katika suala hili. Unaona majambo haya. Akasema ilmu ya sharia sina. Au kalaman bihadha almaana, au kadhalika pakasemwa maneno yakionyesha maana hii kwamba yeye hana ilmu ya sheria. Walakin arshuduka ila rajulin salihin, sikiliza sasa. La, walakin arshuduka ila rajulin salihin, akasema huyu bwana ya kwamba mimi nitakuongoza uende kwa mtu mwema. Huwa Hasanul Basri, naye ni Hasanul Basri. Fasaluhu, ukifika huko muulize sasa Hasanul Basri, kwa sababu yeye ni mjuzi wa sheria, ana ilmu ya sharia, kamuulize kutokana na hii nadhiri ambayo ulioweka. Yeye ndo ana majibu sahihi. Mimi hapa majibu sahihi siwezi kuwa nayo kwa sababu sina taaluma katika ilmu ya sharia. Anasema yule jini, falamma ata al-Hasan al-Basriya, yule mwamba alivyomwendea Hasanul Basri, wa akhbaruhu bilqissa baka, akamweleza habari namna zilivyokuwa kisa kizima. Hasanul Basri alianza kutoa machozi, akalia, akasema mpaka inafikia wakati majini wananifahamu mimi ni mtu mwenye ilmu ya sharia. Basi bila shaka Mwenyezi Mungu amenikirimu kitu kikubwa sana katika hali za namna hii.